Asante Principal wetu Bwana Belio, na wasalimu hamjambo. Jamue, jamue. Asante Makamu wa Rais, yangu itakuwa machache. Kwa niaba yangu na wajumbe wa Nairobi, tungekuwa hapa kukusindikisha, but wengine wameelekea sehemu zingine kufanya huduma za wananchi. Naitwa Mheshimiwa Aladwa, nikiwa mjumbe wa Makadara ya Nairobi. Vile vile nimesikia principal akiongea juu ya Buruburu Girls ambaye Bwana Makamu wa Rais iko sehemu yangu ya wakilishi ya kule Makadara. Kwa niaba ya wajumbe wa Nairobi, pia nataka kutoa salamu za Mheshimiwa Governor wetu wa jimbo la Nairobi, Mheshimiwa Sakaja. Angeweza kuwa hapa, ako Mombasa, amesema Makamu wa Rais nikupe salamu, na kuna zile ahadi alikuwa ameweka na shule atakamilisha akirudi. Nataka kushukuru, tulikuwa hapa mwezi jana na rais na akaweza kupeana gas ambaye pia sisi tuliweza kubenefit kupitia hiyo usaidizi wa serikali katika shule yetu ya kule viwandani kwa slums, eneo letu la ubunge. Makamu wa Rais, ningesema tu vile mwenzangu amezungumza, amesema kwamba kuna watoto wanasoma hizi shule na wanatoka katika area za mitaa na school fees zao saa zingine zinakuwa ni shida na wazazi wanahangaika. Ningetaka tu hii mambo ya basari isitolewe, tuweze kusaidia watoto waweze kusoma ili wamalize mitihani zao, waweze kuwa Wakenya wazuri, kwa sababu mtoto akisoma katika taifa la Kenya itakuwa imeongeza points kwa mtoto ambaye anajiandaa kusaidia Kenya yetu. Nakumbuka hapo kwetu viwandani kuna watoto wasichana wawili walifanya mtihani mwaka jana, na nilipokuwa na zuru pande hiyo nikapata wamerudishwa class 8 na wana marks 388 and above wawili. Ikabidi nilie machozi niwatoe darasa la 8 niwaingize form 1 pale Huruma Girls. Sasa wanaingia form 2 mwaka huu, na hiyo imetusaidia kwa sababu basari imenisaidia, nimelipia mwaka mzima ili waweze kusoma. Watoto wengi wanatoka kwa mtaa, mimi ni mtu wa mtaa na watu wa mtaa tunaishi kwa hali ya chini. So Makamu wa Rais, hiyo ndio ningetaka kusema. Na mwisho, ni aibu sana basi ya Jamhuri kukwama. Wapatie tu basi. Wapatie basi. Jamhuri ni shule tulikuwa nakuja hapa kwa kushangilia football, walikuwa juu sana. Kwa hivyo vile we ndio mkuu namba 2 katika nchi, basi tu wapatie. Ya mwisho, nataka kuwatakia kila laheri. Nataka kusema kwa zile board zote za shule hii, pongezi sana kwa kazi mmefanya. Mmeinua shule na nimeona hiyo project vile imewekwa, tunaisupport. Na sisi kama wajumbe wa Nairobi tuna support education. Nataka makamu wa rais ambaye rais ile 58 million ametupatia kila constituency, tunajenga ma classes, tunakimbizana kuona kwamba classes za shule zetu zimeimarika, watoto wasome. Mimi ajenda yangu Makadara ni education number 1, 2 education, number 3 education. Mungu wa amani awabariki.
Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency, the leadership of this school led by the board, the principal, my colleagues from government. Leo, I will not have so much, my boss being here. But sir, once again, we are excited that you are joining us in celebrating that longevity of this school. 120 years is a long time. We are not celebrating the buildings that have withstood all this time. We are celebrating the human capital that this school has been able to generate in that long period of time. Sir, on issues education, we would want to assure you that as commitment of His Excellency the President to ensure that we transition smoothly in all that we are doing in competence-based education, together with our members of parliament, we've been able to now build 15,000 classrooms for our junior school grade 9, We have distributed 9.9 million textbooks. Through your efforts and His Excellency the President, you are aware that we have employed another 20,000 teachers. This is going towards ensuring that we anchor the future, because in investing in our children, we are investing in the future. So, sir, we would want to give you our commitment that this is the real defining year of competence-based curriculum. This is the year, as we shall say, sir, that we shall be transiting our children from junior school to senior school. This will be the first time that children will be moving from one environment to a new environment. All this time, PP1, PP2 sometimes are in the same environment in our primary school. Their first 6 years in primary school, they were in the same environment. 3 years in junior school, they were in the same environment. In the coming year, that's why I'm saying this is our defining year in CBC, is that they will be doing an assessment, a summative assessment in November, which will support us in aligning them to pathways and to schools. So, sir, we assure you that in the sector, as a ministry, we shall be able to work with all stakeholders to ensure that your vision to firm up the competence-based education through transitioning to senior school is realized. Sir, with those remarks, it is now my distinct duty to invite you to address us and celebrate with us these 120 years of this school. Karibu, karibu, sir.